Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa ufafanuzi juu ya picha mjongeo ambayo imekuwa ikionekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku ikimwonyesha mtu mmoja ambaye baada ya ufuatiliaji imebainika kuwa anafahamika kwa jina la Hamisi Mohamed Suleiman. Huyu ni mkazi wa Mwembe Mtongo, Tuangoma, Temeke jijini Dar es Salaam. Mtu huyu ameonekana akiwa analalamika juu ya mwanaye kuchomwa visu na baadaye kueleza kuwa ametobolewa maeneo mbalimbali ya mwili wake kama mshikaki na wezi ambao pia aliwaita ni vibaka wa mtaani kwake. Lakini kwenye malalamiko hayo, wakati tukio hilo baya likiwa limetokea, aliona kitu cha ajabu kuwa polisi kesho yake, wakati mtoto wake akiwa bado yuko hospitali na akiwa kwenye hali mbaya mtoto wake, watuhumiwa walikamatwa na yeye mwenyewe kwa kushirikiana na raia, lakini akashangaa kuona kuwa tarehe 22 watuhumiwa wale wameachiwa. Ukweli wa taarifa za kiuchunguzi ni kwamba tarehe 22 mwezi Juni mwaka huu wa 2025 majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya Mbagala, Temeke jijini Dar es Salaam, mtu aliyefahamika kwa jina la Osama Hamisi maarufu kama Mohamed mwenye umri wa miaka 18 alishambuliwa na kitu kilichodaiwa kuwa ni kisu sehemu zake za mwili na kundi la vijana wapatao wanne wanaokaa kwenye mtaa mmoja na mtu aliyejeruhiwa. Watuhumiwa hao baadaye waliweza kupatikana wakafahamika kwa majina ya Muhidini Yahya, Musa Bakari, Adam Athmani na mwenzao mwingine mmoja ambao walikamatwa na jeshi la polisi, tofauti na madai kuwa huyo anayelalamika kwenye picha mjongeo hiyo kwamba yeye ndiye aliyewakamata pamoja na watu wengine. Baada ya tukio hilo kutokea, majeruhi ambaye tayari nimemtaja kwa jina alipelekwa kwenye zahanati ambayo imefahamika kwa jina la Mala na baadaye akapelekwa kwenye hospitali ya Temeke kwa uchunguzi zaidi kulingana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Baada ya uchunguzi, majeruhi huyo alilazwa kwa siku moja kwenye hospitali ya Temeke na baadaye akapewa ruhusa baada ya kuona hali yake sio mbaya na inaendelea kutengamaa vizuri. Uchunguzi ulionyesha kuwa chanzo cha tukio lile la kijana yule kushambuliwa ni ugomvi wa vijana hao wa mtaa mmoja dhidi ya majeruhi ambao mmoja wa vijana wanne waliokamatwa ilidaiwa kuwa alikuwa akimdai kijana ambaye alijeruhiwa shilingi 2000 na aliyekuwa anadaiwa aliposhindwa kuzilipa shilingi 2000, ndipo mmoja wa kundi la wale vijana wa mtaa mmoja wakaamua kufanya ugomvi na baadaye akajeruhiwa kwa kinachodaiwa ni kisu kama ambavyo ilikuwa imeelezwa na mlalamikaji. Ni kweli pia kuwa baada ya watuhumiwa hao kukamatwa walikaa mahabusu kwa siku 5, Na tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 watuhumiwa hao walipewa dhamana baada ya kufunguliwa kwa jalada la uchunguzi lingine zaidi ya jalada la kujeruhi, ambapo yalitokea malalamiko huku wazazi wa watuhumiwa wakidai mlalamikaji aliyejitokeza kwenye picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii wakati watoto wale wakiwa mahabusu aliwafuata nyumbani kwao na kuanza kuwatisha kwamba watoto wale hawatatoka na watafia jela mpaka wamlipe kiasi cha shilingi milioni 4. Swala hilo la mzazi huyo ambaye alijitokeza kwenye picha mjongeo kwenda kwa wazazi wa watuhumiwa na kuwadai shilingi milioni 4 na kwamba wasingeweza kutoka kwenye mahabusu lilitoa picha mbaya na kujenga taharuki kiasi kwamba jeshi la polisi kwa kuangalia mazingira ya kesi na shauri likiwa bado linakamilishwa na limeshakamilishwa upelelezi, watuhumiwa wale walipewa dhamana, na wakati huo huo jalada likiwa tayari limepelekwa kwenye ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kulichambua kiushahidi ili liweze kwenda kwa hatua zaidi zingine mbele. Napenda kuwaarifu kuwa jitihada za kiuchunguzi zilikamilika na ofisi ya mashtaka ilifanya uchambuzi katika jalada lile na hati ya mashtaka ilitoka, na baadaye mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Muhidini Yahaya Muhidini, kati ya wale watuhumiwa wanne, walifikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke kwa kosa la kujeruhi, na namba ya kesi ya shauri hilo ni CC namba 16613 ya mwaka 2025. Shauri hilo lilifikishwa mbele ya mahakama hiyo chini ya Mheshimiwa Hakimu aliyefahamika kwa jina la Lukosi na mwendesha mashtaka aliyefahamika kwa jina la Jacqueline Werema, na kesi hiyo iliahirishwa mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025, na mtuhumiwa aliyefikishwa mbele ya mahakama ile yuko nje kwa dhamana kwa mujibu wa sheria za mahakama. Kuhusu utendaji na majibu ya mpelelezi ya mtu aliyefahamika kwa jina la Koplo Monica kama ilivyodaiwa na mlalamikaji katika picha mjongeo ule, uongozi unachunguza malalamiko yale na kuangalia kama kulikuwa na ukiukwaji wa maadili wakati wa utekelezaji wa shughuli za kiuchunguzi. Aidha, jeshi la polisi litaendelea kutenda kwa weledi na kuendelea kuwashauri wazazi na wananchi kwa ujumla kuwa watuhumiwa wakiwa wamekamatwa wasizitumie kesi ambazo zinachunguzwa kwenye vituo vya polisi kama ngazi ya kufanya biashara baada ya kuwa kuna tukio limetokea. Hii ni pamoja na kujaribu kwenda kwa ndugu za watuhumiwa na kudai pesa, huku wakitoa vitisho kwamba watuhumiwa hawawezi kupewa dhamana mpaka ndugu za wazazi wa mtoto aliyejeruhiwa wao wamelipwa pesa. Jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kuwa litaendelea kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia sheria na kuona kwamba sheria hazikiukwi, ikiwa ni pamoja na mazingira ambayo huwa yanajaribu kujengwa na ndugu za walalamikaji kuwatisha ndugu za watuhumiwa kuwa watuhumiwa hawawezi wakaachiwa mpaka wao wamelipwa pesa. Jeshi la polisi litaendelea kutoa elimu kwa wananchi maeneo mbalimbali yakiwemo yale ya wananchi.